Watunisia wampasua kichwa Nabi Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amefunguka kuwa bado ana kazi kubwa ya kufanya kwa kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo ujao wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir ya Tunisia, kuwa ndio ameshikilia hatima ya kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano hiyo. Yanga sasa imefikisha pointi 7 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D katika michuano hiyo kufuatia kucheza mechi 4 sawa na vinara wa kundi hilo Monastir wenye pointi 10 ambao tayari wametinga robo fainali. Akizungumza na chombo cha habari nchini, Nabi alisema kuwa licha ya ushindi huo muhimu kwao kwenye michuano hiyo, lakini wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo wao ujao dhidi ya Monastir, kwa kuwa ndio unaweza kuwapa nafasi kubwa ya kufuzu hatua robo fainali kwenye michuano hiyo. Na nukuu kilichozungumzwa: "Tunachokiangalia kwa sasa ni mchezo wetu ujao, kwa sababu huu tumefanikiwa kumaliza kwa matokeo mazuri, lakini bado hatujaweza kupata nafasi ya kufuzu kwa sababu tumebakiwa na mechi 2, japo kuwa mchezo wetu ujao na Monastir ndio unatoa nafasi yetu ya kwenda hatua inayokuja. Sio kazi rahisi, hasa ukiangalia mchezo wetu uliopita, lakini tunataka kufuzu bila ya pressure. Basi mchezo wetu ujao ndio unaweza kutupa nafasi hiyo kulingana na wapinzani wetu katika kundi ambalo tumepangwa. Nafasi yetu ni kubwa, hivyo lazima tuhakikishe matokeo mazuri yanapatikana, alisema Nabi. Yanga inatarajia kucheza na Monastir Machi 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kuelekea DR Congo kuvaana na TP Mazembe Aprili 2 mwaka huu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.